Saizi kwanza. Lazima afya. Jamani, mimi napita kualika watu kwenye wiki kilele cha wiki ya mwananchi, sawa? Ninaomba tukutane uwanja Benjamin William Mkapa.
Ndio.
Umeelewa?
Tumekuelewa baba.
Uwe ni Simba, uwe Yanga, ila hii tunasema ni wiki ya mwananchi, sawa?
Amina baba.
Sawa mama.
Sawa baba.
Mama utakuwepo?
Nitakuwepo.
Wananchi! I love you Yanga! Wananchi mnakaribishwa wiki ya mwananchi.
Wewe.
Kumekucha, wiki ya mwananchi ndio imeanza. Usikie hapo tangazo hili, mwambie na mwenzako tena hapa kuna hawa ni wananchi.
Nakwambia. Super, super, super.
Wananchi Mzambia Club imeandaa usafiri kwa wananchi mashabiki wa mpenzi wa Yanga kwa ajili ya kwenda kuhudhuria siku ya mwananchi tarehe 6 mwezi wa 8 2022.
I love you Yanga.
Kila mshiriki atachangia shilingi 5,000 kwenda na kurudi. Wacha we jamani, hawa ni wananchi wa hapa Mzambia.
Aha.
Hii ni Tegeta kwa ndevu Mzambia. Wacha we jamani, kumekucha, kumekucha.
Aha.
Wiki ya mwananchi tarehe 6 tukutane Benjamin William Mkapa.
Jumamosi.
Usikiapo tangazo hili mwambie na mwenzako.
Mjulishe na wenzako. I love you Yanga. I love you.
Oye! Eh bwana, hawa ni wananchi.
Wewe mbona usemi?
Anayechezea kete nyekundu na afungwe, na kama ni mwananchi avumilie. Kwa nini achezee kete nyekundu? Ninawaombeni jamani, la mgambo la mgambo, tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 6 mapema. Nimeona na tangazo hapo, mnajiorganize. Kwa hiyo jamani, tukutane tarehe hiyo, tusiangushane ama vipi? Ama nini? Hapo wote si wananchi au?
I love you Yanga.
Au vipi? Ndivyo hivyo ndugu zangu.
Yes.
Hii unabeba unaweka hapo, unaweka hapo kama kuna wazanii.
I love you Yanga.
Piga huyu mfika hata huyu unachukua unampa hii.
Bwana, naomba na mimi tupige picha. I love you Yanga.
Unaweka hapo unaweka.
Mimi mwenzako mwana Yanga.
Tayari piga.
Dada, nataka kupiga picha, piga naye picha.
Ah, dada.
Mimi mwana Yanga mwenzako.
Oyo!
Wewe.
Wananchi! Tukutane tarehe 6. Eh bwana fundi, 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 fundi. Tarehe 6 mapema sana Benjamin William Mkapa.
Mapema tu.
Tukutane uwanjani ama nini?
Anakufa kama mando.
Safi, ng'arisha ng'arisha kumwambia huyu tajiri hawa ni basi zile rangi zote ya njano.
Anakufa kama mandonga tarehe 6.
Ukishapaka Yesu unaweka na ya njano. Dada, sasa hivi mwananchi au? Oyo. Mwananchi, mwananchi kumbe unafurahia hapo inaonekana blaza Simba. Blaza. Ah, blaza. Ah! Ah! Sio vizuri bwana. Naona karibisho, naona karibisho. Mkaribishe bwana tarehe 6 mje naye. Umlete tarehe 6 mlete.
Simba, Simba, Simba huyo, Simba.
Blaza karibu sana. Karibu sana uwanja wa Benjamin kesho.
Simba, ona anavyokimbia.
Jamani, wiki ya mwananchi kumekucha na makucha yake. Usikiapo tangazo hili mwambie na mwenzako kwamba tarehe 6 mwezi wa 8 ndio hii hapo imeshakaribia, na leo ni tarehe 2. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mwananchi, ndugu yangu vipi? Shwari. Si mwananchi? Hata kama Simba karibu sana. Maana unaambia hii Tanzania yote ni Yanga basi. Sasa hivi kina mama lazima bwana ndio hivyo kumekucha jamani. Karibu kwenye wiki ya mwananchi. We mtoto wewe una. We mtoto koma wewe. Bwana, hii unaambiwa ni mtaa kwa mtaa, nimesema aje? Jambo lazima liwe na litakuwa. Hii sisi ndio wananchi, sisi ndio wanayanga wenyewe. Umetaka hujataka jambo litafaana. Cause yani dunia yote ni Yanga basi tu. Oye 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 faza oye. I love you Yanga. Bwana, mnatangaziwa. Tangazo tangazo tarehe 6 mwezi wa 8 kilele cha wiki ya mwananchi. Tukutane Benjamin William Mkapa. Bwana, ukamuone Aziz Ki, ukamuone Fiston Kalala Mayele amerudi kwa makali zaidi, ukamuone Bernard Morrison mzee wako anaupanda mpira mpwa.
Sisi ndio wana Yanga. Hapo mbona kiingilio ameweka kidogo kidogo sana? 10,000 tu. Yaani wewe Aziz Ki unaenda kumwangalia kwa shilingi 10,000 kweli? Mchezaji bora wa Ivory Coast kweli? 10,000. Ah jamani, yani Yanga jamani, Yanga. Mbona singekata 20,000 hivi? Hata 50 wao. Basi jamani, kikubwa tukutane Benjamin William Mkapa.
Tupo pamoja.
Watoto jambo. Waje piga kelele kwa Yanga. Waje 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 waje. Ukinuna uwe na sababu, sisi ndio wananchi. Ukinuna uwe na sababu, anunile anuna. Yanga ndio bingwa na Yanga ndio ina mashabiki wengi kuliko timu ya aina yoyote hapa nchini, ndani na nje ya nchi, East Africa. Yes, believe me. Tukutane Benjamin William Mkapa tarehe 6, kilele cha wiki ya mwananchi. Umetaka hujataka, jambo lazima lifane. Sisi ndio wananchi. Wananchi! Kama kawaida bwana, mimi sina jambo kubwa kivile wala dogo, ila kikubwa ni kwamba wiki ya mwananchi ndio hii, kilele tarehe 6 tukutane kwa Mkapa. Ndio.
Yaani hiyo ni lazima rafiki yangu, yaani hapo.
Wayo!
Nenda ndani. Nenda ndani, nenda, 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 nenda.
Wayo, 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 wayo! Jamani, huyu ni mwananchi. Huyu ni mwananchi wa vitendo, sio mwananchi wa maneno.
Yaani rasmi.
Popote pale anapokuwa kaweka ishara, kaweka alama kwamba yeye ni Yanga. Kwa nini ukiwa kama mwana Yanga, kwa nini usipate? Ndugu yangu, njoo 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 njoo. Inuka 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 ndugu yangu tuzungumze. Inuka tuzungumze ndugu yangu. Bwana. Yanga yetu hii ndio tumebeba kombe. Tumebeba kombe bila kupoteza mchezo aina yoyote.
Ndio.
Bongo kweli. NBC tumebeba.
Kweli.
FA tumebeba.
Tumebeba.
Ngao ya jamii tumebeba.
Tumebeba.
Na wachezaji wazuri tunao. Sasa je, kuna Aziz Ki, kuna Bernard Morrison, kuna Lomalisa. Unajisikiaje eti siku ya sherehe alafu ukae nyumbani?
Basi sikae nyumbani, naenda mpaka Taifa.
Ndio.
Na kombe hili ngao ya jamii tunachukua tena.
Tena wayo! I love you Yanga. Nyanga nyanga. Bwana, fresh baba, mimi mtaa kwa mtaa.
Usijali. Usijali.
Kuhakikisha jambo letu lifane. Asante sana sasa. Endelea kuipenda Yanga hivyo hivyo.
Mwanamichezo, tupo Tegeta kwa ndevu. Kuna kampeni ya mtaa kwa mtaa inapigwa hapa na Kigelegele wa Yanga. Anawakaribisha wana Yanga kuelekea mchezo, kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Naitwa Lwatan Abdulaziz, sisi tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania. Yaani tumetaka kufanya mahojiano na mtu alafu tunakutana naye mtaani hata hatujajiandaa vizuri.
Hii ni wiki ya wananchi, hii ni wiki ya kwetu. Tukutane Benjamin William Mkapa, twende tukamwone Lomalisa, twende tukamwone Aziz Ki, twende tukamwone Mayele, twende tukamwone Bernard
Basi kwa sababu tupo mtaani na sisi wacha tuishi kimtaa mtaa. Tunadhaminiwa na Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Lakini pia tunadhaminiwa na Johnson Traders, mabingwa hawa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Wenyewe ukitaka nyumba, ukitaka mabati, rangi, nondo, wafuate pale Johnson Traders. Hawa hawatajuta kabisa, hautajuta wewe kufanya biashara na wao. Ngoja niongee na Kigelegele hapa. Ngoja niongee na Kigelegele, nimpe na maiki kabisa endeleze na kampeni yake. Baba, hii hapa.
Katika baba.
Hii hapa.
Bwana.
Hiyo hapo kwanza.
La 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 papa, hasira ya nini wewe papa? Wataka kuniua bule papa. We una wazee wako Msimbazi, mimi na vijana wangu Jangwani. Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mnakaribishwa tarehe 6 kilele cha wiki ya mwananchi. Tukutane Benjamin William Mkapa. Usikiapo tangazo hili umwambie na mwenzako. Wewe huyu ni mwananchi kweli? Mbona anatuangushia biashara tena? Wewe si mwananchi? Sio mwananchi? Mwananchi. Kwa huyu ni mwananchi mtarajiwa. Ila wewe ni Yanga.
Mi mwananchi. Yeah.
Bwana, unajisikiaje kwenye kuipokea hii wiki ya mwananchi, na umejipanga vipi katika kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 6 mwezi wa 8 pale Benjamin William Mkapa?
Mimi nimejipanga kwa maajabu tu.
Ama nini?
Maajabu tu.
Au sio?
Mpaka kukucha.
Anakonea donge. Anakonea donge.
Bwana, kuna Lomalisa, kuna Bernard Morrison, kuna Aziz Ki. Unakosaje yani kwa mfano?
Mimi siwezi kuongea sana.
Kikubwa unawaambiaje wana Yanga?
Mimi nitakuambia tusubiri tuone.
Au vipi? Hizo. Hizo baba hizo. Bwana wananchi kama kawaida. Wow, amazing.
Kuweka wake zenu bora.
Niambie ndugu yangu.
Kama kawa.
Za saizi.
Salama.
Uacha wewe.
Lile dumu liko wapi? Lile dumu? Lile dumu liko wapi?
Dumu huyu.
Dumu hili hapa. Ah ah.
Nini?
Dada wewe mwananchi.
Tangazo hima.
Tangazo.
Ah ah.
Hii ndio nini?
Anafanyaje huyu?
Unajua manake.
Anafanyaje huyu?
Anataka kubuya ugolo.
Unafanyaje?
Anataka kubuya ugolo.
Kama sako, kama sako.
Achelewi kuweka wake zao bondi.
Nasemaje? Huyu ni Yanga mtarajiwa.
Achele? Subiri, subiri kwanza. Dada kaongea kitu hapa.
Amesemaje?
Achele?
Amchelewi kuweka wake zenu bondi.
Kwa sababu ya mapenzi ya Yanga. Kwa sababu ya kupenda Yanga. Ile na ndio maana tukasema I love you Yanga.
Amchelewi kuweka bondi.
Kwa hiyo
Tarehe 13 nipitie hapa mapema.
Jambo.
nikupitie hapa kabisa kwenye ngao ya jamii.
Hapa tuondoke wote. Urudishe 4. Aurudishi 4 tunakuongeza zingine.
Dada, mimi nachokwambia hapa hakuna kunyunyiza wala nini. Hapo jiandae, usijui utakuwa na nani gani. Yaani utachagua staili kati ya kuchetua chetua ya Bernard Morrison au niambie mwananchi.
Ipi?
Mwananchi vipi?
Wewe sio mwananchi huyo.
Huyo ndio maana anaonekana usoni.
Watu wa ovyo ovyo ndo wanakaa huku.
Kwa hiyo ndugu yangu, tunakukaribisha kwenye wiki ya mwananchi. Hizi ni sherehe za tarehe 6 mwezi wa 8 tunakutana Benjamin William Mkapa kwa ajili ya unaona mwananchi?
Mimi nawatakia kila la heri.
Wananchi huyo hapo.
Oya, niambie kama kawa.
Tayari.
Wamekutana. Wewe mbona umekomalia hiyo?
Lazima waharibia.
Oya, subiri kwanza. Huyu mbona amekomalia hivi?
Oya, kigelegele hapo.
Huyu kakomalia hivi.
Huyu wewe
Niambie mwanangu.
Kuiga ruksa. Umeona tulianza sisi wanaiga.
Oya baba.
Vipi?
tunaiga nini?
Bilioni 26 bilioni 4.
Sasa zile nikwambie ndugu yangu. Yao yao.
Huyu mbona hela?
Nataka nimpe ndugu yangu.
Hawana hela, wataka kuomba
Yaani iko hivi.
Nataka nimpe ndugu yangu kigelegele.
mchango.
Unasikia? Yaani
Yaani furahisha kigelegele.
Hawana hela maputo.
katika wiki ya mwananchi, katika wiki ya mwananchi.
Yeah.
Hiyo unaoniambia sijui bilioni ngapi? Bilioni ngapi mmeweka?
26 kwa bilioni 4.
Sasa hivi kweli mtu unaweza ukakabidhiwa? Sisi SportPesa anakabidhiana na Yanga kwenye mambo ya mikataba. Tunaona mkataba wa Yanga na mkataba wa SportPesa. Sasa kule kwa wenzetu tunaona huku bango la bilioni 20.
Kwenye jezi.
Na jezi kwani wa bilioni 20 na 26 inaandikwa kwenye jezi.
Wameweka kwenye jezi.
Tuachane na hiyo. Namuona hapa askari wa posta.
Askari gani mama?
Wacha wivu.
Huyu hapa.
Utaliwa ndani.
Naona bango la nyumba ya Yanga hii hapa.
Utaliwa ndani. Sisi ndio wananchi.
Naona hii ni makorokoro hii.
Ngoja nimkatishe kwanza. Inatakiwa Tanzania sikia sasa nikukatishe kwanza.
Naona mlima Kilimanjaro.
Mwambie.
Inatakiwa Tanzania itulipe kwa ajili ya hii jezi.
Sio jezi chafu.
Hii jezi tulipe kwanza.
Sikiliza anamaanisha nini?
Tumetangaza utalii wa Tanzania nzima.
Yeye mwenyewe, mimi ngoja nikwambie ukweli.
Kwenye jezi.
Yaani nikiacha ule ushabiki pembeni, jezi
Kwa hii jezi.
Mashabiki pembeni.
nzuri ni hii hapa sasa.
Jezi nzuri. Mwaka jana walikuwa wanasemaje?
Walikuwa wanasema vibwengo. Walikuwa wanasema vibwengo.
Makolo, yani hawa
Na mwaka huu
Sasa hivi wanaanza kusema eti jumba
ni hivi.
waache, hili ndio kombe lao.
ile.
Ona.
Kutubishia sisi kuhusu jezi ndio kombe lao.
Yaani hapa misukule imefanya kazi, imejenga nyumba.
Chana nao.
Ndio tafsiri yake.
Yaani misukule imefanya kazi msimu mzima
Nakwambiaje?
Haya bwana, mimi ngoja niende zangu niwaache bwana.
ikajenga nyumba.
Fresh fresh ndugu yangu.
Haina noma. Ah ah.
Faza.
Wetu wa Yanga wewe.
Ah ah.
Kama baba. Salama baba, tupo katika mimi ni Kigelegele. Ninawahamasisha mashabiki wenzetu wa Young Africans tarehe 6 mwezi wa 8 katika kilele cha wiki ya mwananchi tukutane Benjamin William Mkapa. Na hapa nipo Tegeta kwa ndevu. Sasa kama hivi unavyoona nipo hapa na wananchi wananiambia baba yetu hapo mzee ni Yanga. Ni kweli baba?
Ah ah.
Ha?
Mzee mwananchi.
Sema baba.
Sauti yangu unasikia? Sauti yangu sasa hivi sio nzuri.
Hapo inaingia inasikika tu. Sema lolote baba.
Tunakusikia baba.
Unawaambia nini wananchi kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 6 hapo Benjamin William Mkapa?
Nawaambia wananchi kilele cha mwananchi Kilele cha mwananchi tarehe 6 tujitahidi kwenda uwanjani kwa wote kabisa.
Sawa sawa.
Mkaujaze uwanja.
Yaani tuujaze uwanja wote.
Tukaujaze na utapike. Sawa sawa baba. Asante. Hapa hivi. Bwana baba, tunashukuru sana baba.
Mimi sauti yangu bwana no, unaona nasikia sauti.
Itakaa sawa. Asante sana.
Ah, poa, poa. Bwana, sisi tunadhaminiwa pia na Robi Sportswear, mabingwa hawa kuuza viatu vikali.
Huyo Simba. Wananchi!
Huyu bwana huyu mtaa kwa mtaa huu.
Bwana, mnatangaziwa hii ni kilele cha wiki ya mwananchi
Kampeni kubwa sana. Ngoja tuende sisi. Mwanamichezo anatazama, sisi pia tunadhaminiwa na Robi Sportswear, mabingwa wa kuuza viatu vikali, anapatikana Kariakoo Big Bonsheli, lakini pia tunadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza na kusambaza jezi za Simba Sports Club, Police Tanzania na Tanzania Prisons.
tarehe 6 dimba la Benjamin William Mkapa, tuende tukautapisha ule uwanja. Uwanja tutapike. Wananchi, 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 jamani wapendwa, mlioko bize na kazi nimewafikia. Jamani kina baba mnakaribishwa katika wiki ya mwananchi tarehe 6, kilele cha wiki ya mwananchi pale Benjamin William Mkapa. Tuende tukajumuike kwa pamoja, tusherekee jambo letu na jambo letu lifaane. Sawa baba?
Kateni poshi sasa, angalau sisi tupate nauli za kwenda. Sasa nyewe mnakutembea wenyewe wenyewe tu.
Baba wewe si Yanga? Wewe si Yanga?
Mimi sina timu yoyote.
Baba, kumbe ni Yanga mtarajiwa.
Nipa hela na kwenda.
Sawa, tutakupitia.
Ukinipa hela.
Inabidi kuna gari itapita. Kwa hiyo hiyo gari inabidi na wewe utajumuika. Utaonana na vijana hapo, tatushawapa mwongozo.
Sasa bila kunani kinywaji.
Sawa? Kila kitu ratiba, ongea na vijana pale. Sawa baba? Hii ndio hao ndio wananchi bwana. Wanahamu Simba lakini wanagundu. Wanalilia bakola, wanakutana na virungu. Tumetangaza bilioni 12 wenzetu. Wanaona inawauma, wanasema 26. Jamani wananchi mnatangaziwa. Na anayetangaza ni mimi mwenyewe, professionals at the tangazos. Kigelegele Yanga msei, tukutane kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 6 Benjamin William Mkapa. Sawa mama? Wow. Woyo woyo woyo.
Amekubali. Amekubali.
Amekubali, amesema yes of course. Kaongea Kiingereza pale. Unajua hii bwana, hili jambo ni la kwetu. Cha msingi kinachotakiwa tukutane Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha jambo letu linafaana, na sisi ndio wenye jambo lenyewe. Jambo ni la kwetu wananchi, na wananchi ndio hawa unaowaona wako, unaona kama sehemu kama hizi watu wako wapo, hawajapoa, wapo kwenye kazi.
Poa.
Eti mama si Yanga eh? Simba. Sawa, karibu tena. Jamani, mama na wewe?
Wangu hapa.
Blaza hapo vipi?
Mama amevaa Yanga mwananchi.
Blaza Yanga.
Ami Simba.
Simba.
Unamwambia nani maneno hayo?
Kwa nini unafanya hivi?
Wananchi!
Anuari. Ndugu yako wewe mwananchi mnyama.
Bwana vipi?
Mimi mwananchi.
Wow!
Umekutana naye.
Bwana, nimekutana na mwananchi mwenzangu. Bwana mwananchi, tupo katika kilele cha wiki ya mwananchi. Hapa tunahimizana. Mimi nakwambia wewe, wewe mwambie yule, yule amwambie yeye, yeye amwambie yule, ili kusudi tukutane tarehe 6 mwezi wa 8 pale Benjamin William Mkapa kuhakikisha jambo letu linafaana ama nini?
Hamna neno mwananchi.
Uwanja unajaa ujai?
Unajaa.
Utatapika au utapiki?
Tiketi nishachukua.
Ama nini?
Hamna neno. Hamna neno.
Au vipi? Bwana safi sana. Bwana, yeye baba.
Anwari, kabla hujaendelea, niambie kwa nini unafanya hivi?
Bwana, mimi nimeamua kufanya hivi kwa sababu unajua hii Yanga ni ya kwetu sisi. Hii Yanga katika matukio yote majambo ya Yanga ni ya kwetu sisi wananchi.
Poze nikununulie samaki shaka nikupoze.
This is fish, you know fish. And mama si Yanga Afrika.
Mama tunauliza kwanza huku. Mama wewe mwananchi?
Mimi mwananchi.
Mwananchi.
Wow, mama ni mwananchi.
Ehe.
Mama, umejipanga vipi na wiki ya mwananchi tarehe 6 Benjamin William Mkapa?
Mwanangu mimi sijajipanga. Nitaangalia tu kwenye ma TV nyumbani.
Angalia, atalipia kingamuzi cha Azam TV.
Utalipia kingamuzi cha Azam TV.
Azam TV.
Unajaza zako kifurushi, unatulia nyumbani unafuatilia hatua kwa hatua.
Kama kawaida. Awamu kwa awamu.
Asante. Wow.
Ngoja baba, hapa tuchukue samaki kidogo, tupoze roho, tupoze roho.
Asante mama. Wow. Tuchukue na fish. Safi. Safi sana.
Au tutakunywa na maji, tutakunywa na maji.
Shilingi ngapi mama? 1000 fungu.
Fungu buku.
Safi.
Alafu si ndo buku.
Wow, 1000 ndo ndio buku.
Mama umenikosha. Mama umenikosha kwa sababu wewe unataka kuangalia mpira kwa namna yoyote ile. Una change 10,000 hapo?
Baba. Asante baba.
Hii hapa hii.
Bwana, mnakaribishwa kwenye Ngoja kwani umempa shilingi ngapi?
Wewe nitafutie change tu mimi hapa. 10,000.
Ah, ngoja nimpe elfu kama elfu.
Ah, sawa. Unampe lako. Ah ah. Sawa, si umeamua. Bwana wewe upo tangu kipindi kile Yanga wacha ituue.
Acha Yanga imuue.
Ah ah.
Acha Yanga imuue.
Bwana njoo mwananchi, njoo.
Unamsikia wewe? Njoo kwanza.
Msimbazi yule kama mwananchi yule.
Mwananchi.
Njoo mwananchi.
Mwekundu wa Msimbazi yule. Ah. Kumbe hela ndogo ipo hapa. Mblesi bwana mama. Ah. Mama uangalie hiyo siku.
Mama.
Kuna kifurushi
Ulipie kingamuzi cha Azamu.
Sio na wasiwasi.
Azam TV si unacho?
Nacho.
Ah.
Kama kawaida.
Tumalizie samaki wetu.
Wagawie na wananchi.
Nyewe ni wananchi?
Wewe ni mwananchi? Huyu bubu. Ila ni mwananchi.
No.
Wewe ni mwananchi? Hapa. Una ti. Safi.
Sawa. Mhm. Niambie kwanza kabla tu hivi kitu tunaenda kule.
Bwana.
Tangu kipindi kile Yanga wacha ituue, potelea pwete.
Hebu kandamiza, jenga shavu.
Potelea pwete. Mambo kama hayo ulikuwa
Mimi nikikumbuka kipindi kile 2016 16, huyu jamani, unaona jezi za Yanga zinavyo, yaani mimi nikiona jezi ya Yanga mimi napagao ujue. Unaona? Yaani huo ni mdoli tu umependeza, akivaa mtu je? Msauzi pambakali. Yaani kanikosha hapa.
Msauzi huyo.
Msauzi pambakali.
Twende bwana.
Kanikosha hapa. Unaona bwana, mimi bwana tangu kipindi kile 2016 17, jamani za saizi wananchi wenzangu, huyu mwananchi mtarajiwa. Yaani ukiona mtu ukimwona mtu ana
Wewe ni mwananchi?
Mimi mnyama bwana.
kigugumizi jua mwananchi mtarajiwa.
Mnyama huyo. Mnyama.
Mwananchi mtarajiwa, wewe hujamsikia vizuri. Kasema yeye ni mwananchi mtarajiwa, sio mnyama.
Ah.
Karibu sana kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, sawa? Oh, oya, hapa Yanga ngapi? Karibuni sana.
Wote Simba.
Karibuni sana basi mje muone Aziz Ki. Oprah.
Ehe. Niambie, ulikuwa unapata mudi, yani ilikuwa kipi kilikuwa kinaingia kichwani mpaka unasema wacha ituue potelea pwete muda mrefu?
Basi 2016 Yanga yetu kweli ilikuwa imeyumba. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Hasa tulivyokuwa tumekaa, yani ilikuwa tulikuwa tunafungwa fungwa. Hasa nikajikuta mashabiki wenzangu wa Yanga wanakata tamaa. Hasa nikajiuliza, kwani hata ukifungwa timu inakuwa sio ya kwako? Hapana, bado inakuwa ni yako. Je, sasa hawa watu nitatumia njia gani ili kuweza kufikisha ujumbe kwao waelewe kwamba hata ukifungwa timu inabaki kuwa yako. Hata hawa Simbrisi, hawa Makolo, sasa hivi si unaona walivyohohehahe hapo. Ile kauli inawasaidia sana. Na huwezi amini. Sasa hivi mtu wa Kolo, mtu wa Simbrisi, ukimuuliza we mwana Simba vipi? Umekosa kombe lolote msimu huu? Acha niue. Unaona inavyowapa nguvu. Kwa hiyo mimi kipindi kile
Umesikia kuna mtu anabisha.
jamani wananchi.
Wanabisha.
Niambie.
Niambie wananchi.
Tumekuja.
Swali.
Tumekuja.
Na wewe ni mwananchi?
Mimi hapa.
Mwananchi huyo hapa.
Wananchi kama mimi.
Mwananchi mwenzangu, mambo vipi?
Fresh fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kilichopo hapa mimi bado unaona napita mtaa kwa mtaa ni kuendelea kuhamasishana, kuendelea kuhimiza wananchi wenzangu tuweze kukutana katika kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 6 mwezi wa 8 pale Benjamin William Mkapa.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Ukiwa kama mwananchi unawaambia nini wananchi wenzetu?
Ina shida, hiyo ni timu yetu. Tunaenda kuipa nguvu. Ni timu yetu, hatuwezi kuiacha.
Au vipi? Aziz Ki, Bernard Morrison, Lomalisa, Mayele mzee kutetema.
Wote. Wote unaowajua wewe. Kila mtu unayemjua wewe. Kila kitu unacho.
Watachagua wao, wanataka wateteme au wanataka tuwajaze makambo style
Na hapo tunawasubiri mtaani sasa.
au tuache chetu ile ya Bernard Morrison. Hatari msimu.
Tunatetema.
Asante sana mwanangu.
Tunatetema.
Ndio.
Asante sana jamani.
Asante.
Anuari.
Wewe baba.
Bwana, unatarajia kuona kitu gani siku ya mwananchi? Hivi ambavyo watu unaongea nao.
Mimi kikubwa mimi ninapenda nione jambo letu linaenda, jambo letu linafaana, kwa sababu wanayanga wenzetu au wananchi unaona kama hivi. Unaona?
Sasa kila ukipita unakutana na mwananchi.
Wapo, yani wananchi ni wengi. Bwana wananchi njoo bwana, samani bwana. Njoo njoo njoo. Njoo mwananchi, mwananchi unakaje kinyonge? I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa Bas, wacha tu enjoy. Bwana, ukiwa kama mwananchi, mimi nipo mtaa kwa mtaa hapa tunahimizana kuelekea wiki ya mwananchi, ndio hii, kilele ni tarehe 6. Umejipangaje wewe kama wewe?
Nani mimi kwa majina naitwa Eric Nestor.
Ukianza na majina yako.
Eric Nestor.
Eric Nelson. Hadi majina ya wananchi waka mazuri mazuri tu.
Mwananchi halali kabisa. Tunajiandaa kabisa kwenda kuchukua tiketi kwenda kujaza uwanja kwa siku ya Jumamosi.
Eric, msimu uliopita ukikompea siku ya mwananchi na Simba Day, ipi ilikuwa imefana?
Siku ya mwananchi lazima yani miaka yote hatujawahi kukosea
Unatamani kuona kitu gani siku hiyo?
siku hiyo.
Kwanza msanii gani unataka awepo hiyo siku?
Konde Boy mzee.
Konde Boy arudi pande pande juu vile.
Vile vile.
Yao yao.
Yao yao, si ndio?
Yao yao.
Sawa, mimi nakubali.
Jeshi. Bwana, mimi nikwambieje? Tukutane uwanjani, waambie wenzako hili ni jambo ni la kwetu sisi.
Kwa ujazo kabisa uwanja.
Tusiposema sisi atusemee nani? Tukae pembeni, tukae nyumbani tumetulia. Ndio maana unaona mimi sasa hivi napita tu. Wananchi, kilele cha wiki ya mwananchi. Hii ni wiki ya mwananchi. Kilele ni tarehe 6 mwezi wa 8. Jambo ni Benjamin William Mkapa, tukutane kwa Mkapa. Usikiapo tangazo hili mwambie na mwenzio, mwenzio mwambie na yule na yule mwambie huyu wewe. I love you Yanga. Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. I love you Yanga. Jamani wananchi wenzangu.
Tupo baba.
Wananchi! Mabingwa! Machampion! Champion! Wananchi mpo!
Mwananchi upo?
Nipo bwana.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Utakuwepo siku wananchi?
Nitakuwepo brother.
Nakubali.
Haya.
Tukutane Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kwenda kufanya jambo letu lifane ama nini?
Sawa baba. Sawa sawa baba.
Jamani, mkiwa kama wananchi, tegemee tarehe 6 mwezi wa 6, mwezi wa 8 mtu yote akae nyumbani nyuma nyuma.
Ndio baba. Hapana.
Yule ambaye labda hana uwezo wa kwenda uwanjani, Maana unajua kuna wananchi, kuna wale ambao wanakuta labda sikio kaamka anaumwa, hakikisha anaweka kingamuzi, anaweka nini pale tunasemagaje pale?
Ndio baba. Ndio.
Analipia.
Pale unalipia kingamuzi chako, Anatulia kwenye runinga pale, anatulia kwenye Azam TV, anafuatilia tukio mwanzo mwisho, anaendelea kuwa pamoja katika kilele hiki cha wiki ya mwananchi tarehe 6 mwezi wa 8.
Azam TV.
Mwezi wa 8.
Baba unaitwa nani?
Wengine wote
Mimi naitwa Yaya bwana.
Yaya mwananchi.
Mimi mwananchi lialia kabisa yule.
Unatamani kuona tukio gani sana sana unalisubiria kwa hamu?
Sana sana kabisa nataka nimuone Aziz Ki kwa sababu hilo ndio kabisa. Yaani ndio kamshange yangu hiyo.
Aziz Ki.
Aziz Ki baba.
Kiingilio 10,000.
Baba hiyo hela ndogo sana kwa Aziz Ki. Kwa Aziz Ki hela ndogo sana 10,000 baba. Hiyo 10,000 Au ungeongeza zaidi ya hiyo.
Ungeongeza.
Si kwa Aziz Ki baba. Tulikesha baba kuweka bando kwa Aziz Ki baba.
Nini msimuone mapema?
Lazima tumuone mapema. Sisi ndio kulialia Yanga baba. Tupo pamoja baba.
Kuna timu imeitwa kutoka Uganda inaitwa Vipers, ndio mnakwenda kucheza nayo siku hiyo. Ni kipimo tosha.
Hicho kipimo tosha. Natumaini kabisa hicho kipimo hicho kitatutosha kwa sababu sisi mabingwa wenzetu. Wao ni mabingwa wenzetu na sisi wenyewe mabingwa. Kwa hiyo tumekutana mabingwa kwa mabingwa. Kwa hiyo kipimo tosha baba hicho.
Baba, ongea na wananchi wenzako kwa mara ya mwisho hii.
Ndio bwana, mimi nawaambia kwamba tarehe hiyo 8
Tarehe 6. Unaona kwa utamu.
Naambia tarehe 6 tujitokeze kwa wingi kujaza uwanja.
Unasemaje mama? Ngoja. Kibendera. Subiri kwanza. Mama njoo. Kibendera kumbe.
Mama unasema
Kumbe kibendera. Shabiki wa Simba
Huyu kibendera, huyu shabiki wa Simba. Asiwaongope chochote.
Njoo, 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 njoo.
Mimi sio kolo.
Huyu shabiki.
Mimi ni mwananchi.
Wewe umejuaje kwamba huyu sio Yanga?
Mimi nafanya biashara hapa, yeye anafanya hapo.
Ndio.
Kwa hiyo huyu kolo.
Mimi ni mwananchi. Mimi ni mwananchi lia.
Wewe umeanza lini kushabikia Yanga?
Mimi ni
Huyu mama kolo. Huyu mama ni kolo.
Sisi ni wananchi.
Sisi ni wananchi. Sisi tuna watu.
Sisi tuna watu.
Sisi tuna watu.
Sisi tuna watu.
Tuna watu. Tuna watu. Tuna watu. Tuna watu.
Subiri, subiri, mama. Subiri, subiri. Subiri kwanza. Mama.
Hawa wanazungumza kuhusu siku yao ya kilele cha wiki ya wananchi.
Mama nani Yanga?
Sisi najisi mna Simba Day? Si mna Simba Day?
Mama Yanga huyu.
Huyu ndo Simba.
Kumbe
Huyu Simba mwenzangu.
Mimi sio kolo, mimi sio kolo.
wewe
Mimi ni mwananchi.
Huyu kolo.
tuongelee Simba Day.
We, hayakuhusu. Sushajiwa toka hapa. Toka hapa.
Huyu ni Yanga lialia mama.
Huyu kolo.
Nani?
Huyu hapa huyu ndo mwananchi. Sio huyu.
Wewe mama.
Nani?
Wewe nani?
Hii ni siri, kila mtu na ushabiki wake.
Mama kweli, mama kweli, nipe tano, nipe tano mama.
Sisi tuna watu. Asante mama.
Tunaondoka sisi.
Jamani wananchi, tuna watu.
Sisi tunadhaminiwa pia na Ndambo UPVC and Glass, wauzaji bora kabisa wa vifaa madirisha ya aluminium na milango ya aluminium.
Wiki
Tunadhaminiwa pia na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Yes.
jamani, anunila anuna kinuna wala sababu bingwa anuniwi. Hii ni wiki ya mwananchi na kilele ni tarehe 6 mwezi wa 8. Tukutane Benjamin William Mkapa. You can't believe your eyes, I'm saying from my heart. I'm telling you. Kula leki. Tulishasoma sasa muda wa kuishangilia Yanga tu ya mchezo nini? Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, I'm telling you. Tarehe 6 is the date of
Citizen.
Ala! Mwezi wa 8 Agosti. Tukutane Benjamin William Mkapa katika kuhakikisha jambo letu linafana. Na kwambia wewe baba, wewe mama, wewe dada, wewe kaka, usikiapo tangazo hili mwambie na mwenzio. Wananchi mpo?
Umesikia kimya.
Mbona mnaitikia kidogo? Wananchi mpo? Mabingwa mpo?
Mama kaitikia vizuri. Umetikia vizuri.
Ndio.
Mwananchi.
Mama anaitikia vizuri. Ila nilichoamini mama ni mwananchi.
Yanga Day siku ya wananchi unatamani na msanii gani atumbuize pale?
Yaani pale namtamani Diamond je.
Diamond je,
Wayo.
utaenda?
Sitaenda.
Utaangalia kwenye Azam TV.
Majukumu yatakuwaje? Sitaenda.
Sawa mama, acha niende bwana.
Sawa sawa. Mama anasema atafuatilia kwenye Azam TV. Unaona kumbe mama anatamani amuone Diamond. Unajua Diamond Platnumz alitumbuiza pale jijini Mwanza, alipoenda kwenye show akapiga ile kama mayele wanangu kama wawele mayele wanangu kama Diamond Platnumz. Na mama anavyoongea hivi usishangae siku hiyo kumuona pale.
Unamsikia anakuuliza ule. Unasemaje? Ngoja kwanza. Unasemaje? Njoo kwanza, unasemaje?
Diamond na yani Simba na Yanga wapi na wapi? Wakati Diamond Diamond na Mayele wapi na wapi?
Diamond Simba, si ndio? Nyie mnamtaka Diamond wakati Diamond Simba. Diamond shabiki wa Simba.
Mama sikia nikwambie.
Mnamtaka shabiki wa Simba.
Mama yuko huyu dada anasemaje? Yaani yule Diamond yes anajua anaitwa Simba. Kumbe akajua labda ni Simba timu.
Ka perform kwenye Simba Day.
Lakini kule kutumbuiza kwenye Simba Day, hata Mario pia alitumbuiza kwenye Simba nini ni Sumbwa?
Sasa Mario yupo Yanga.
Timu nini inaitwa Sumbwa nini? Sumbwa Day. Inaitwaje ile Sumbwa?
Sijui.
Alitumbuiza lakini sasa hivi karudi Yanga, yuko Yanga, ni mwananchi. Kwa hiyo na Diamond tunakwambia atakuwepo kwenye wiki ya mwananchi, tunamsema kama mayele wanangu, kama mayele ukuyo asipokuwepo njoo nibebe kule kwa pikipiki, kwa sababu nimezoea kusafiri na ndege.
Asipokuwepo.
Nibebe na pikipiki mpaka Mwanza, sawa?
Haya.
Karibu sana wiki ya mwananchi.
Ila mimi ninachojua Simba hawezi kuwa swara hata siku moja.
Mario
Alikuwa mwananchi toka siku zote.
Haji Manara.
Sasa wale wapenda hela.
Ni uwe Yanga yangu ni uwe, ni uwe Yanga yangu ni uwe, kwenye raha tuko wote, kwenye shida tulikuwa wote. Ai mama Sheri na Bera amwiki na mwiti na mwana. Anaona wivu, anaona donge. Hey, mashabiki wa Simba sione donge jamani. Sisi ndio Yanga Africans. Tunafungia.
Umesikia kule wanakuambia usione donge.
Bingwa hanuniwi. Ukinuna uwe na sababu, ila bingwa hanuniwi. Bingwa hanuniwi.
Baba, unaenda unapiga wewe unaenda mpaka wapi? Unaenda mpaka wapi leo?
Wananchi! Wananchi mpo? Mabingwa mpo?
Wewe nani mwananchi?
Mimi
Kuangalia vipaji vipya. Hatari hatari.
Mnyama yupo Misri huko.
Mnyama ana lolote, kakimbia mpaka sasa hivi ana kikosi. Kapagawa.
Mpaka leo bado wanasajili.
Kocha anamkataa mchezaji, viongozi wanamtaka mchezaji, washapagawa. Hawana lolote. Watarudi kwa mafungu mafungu wale.
Mpaka leo bado nasikia mpaka leo bado wanasajili.
Nani?
Simba mpaka leo bado wanasajili.
Bado asajili, na maana mpaka sasa hivi kakosa wachezaji, hela hana. Kashindwa hata kuzindua jezi, hela hana. Kashapagawa. Yaani kashapagawa. Tunamsubiri ngao jamii tumtandike.
Tarehe 13 utakuwepo siku wananchi.
13 tumpige. Mimi nitakuwa kwanza taifa.
Nikubali.
Chinja.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusuf Sotaze.
Wananchi ni wengi. Wewe mwananchi? Wewe ni mwananchi?
Mimi mwananchi.
Wananchi unasemaje? Kuna kilele cha wiki ya wananchi tarehe 6.
Sema baba, sema.
Sisi tarehe 6 mapema tunamaliza.
Mnakuwepo pale.
Tunakuwepo.
Mnajaa kujaza uwanja.
Tunajaa.
Mimi angalia kwanza. Yanga ametangaza vingilio.
Ndio.
Mzunguko. Yanga mzunguko 10,000. Platinum 500,000. Simba katangaza mzunguko 5,000. Platinum 200,000. Unashindwa kuelewa?
Wapi na wapi?
Angalia utofauti wapi na wapi.
Nakuja baba. Anwari.
Wananchi, hii ni wiki ya wananchi.
Anwari.
Naam.
Morrison amechelewa mazoezini.
Bernard Morrison yule ni mwananchi, na tunachowafanyia wa kolo, yani tunakuwa tunaenda nao kama vile wanaona kama vile wanatumudu mudu. Bernard Morrison huyo mwana mimi nilikuwa kwenye Yanga yangu.
Anakuta wewe chizi kule.
Yaani kwenye Yanga yangu. Bwana wewe, kwenye Yanga yangu hata nitweje bwana.
Fresh tu.
Fresh tu.
Morrison.
Bernard Morrison wao wale kwanza ukiangalia Simba, yani wewe kazi yao ilikuwa ni kuhamahama. Mara leo wanazungumzia oh, Mayele anaenda Kaizer Chiefs, kanunuliwa na Kaizer Chiefs. Hamtamuona kwenye kikosi cha Yanga. Haya mwisho wa siku.
Wewe mbona kama anakupinga wewe?
Huyu Yanga mwenzangu, mambo vipi?
Wewe mwananchi Simba.
Mimi Simba.
Huyu Simba hataki.
Na mimi nitashanga Yanga tuna mbegu kama ile. Unaona bwana? Sasa Simba wao wanakuwa ni watu wa kuhamahama tu. Mara oh, Mayele haji Yanga. Kachukuliwa na Kaizer Chiefs. Mara sijui Morrison, kiko wapi? Niliwaambia, Morrison huyu hapo jana katua, yuko ndani kafanya mazoezi, mambo bulubulu, mambo wa. Mimi ninachowaambia wananchi, tukutane uwanjani tarehe 6 mwezi wa 8.
Kingine kule. Subiri kwanza, mama kakipiga vizuri, mama kakipiga vizuri kweli.
Mama. Mama huyu hapa.
Mama. Mama.
Huyo mama.
Mama hichi mbona umekipiga kama chenyewe hichi?
Mama mrudia kukipiga hicho.
Umekipiga kigelegele. Umekisikia? Mwambie piga la kimluzi.
Mama piga na kamluzi.
Kamluzi siwezi.
Jaribu.
Siwezi.
Napiga mimi. Jaribu kidogo.
Piga kigelegele.
Haya kigelegele.
Piga kigelegele.
Siwezi kigelegele.
Jaribu, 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 jaribu. Jaribu tu. Mama, wewe ni mwananchi.
Mambo vipi?
Mimi
Wewe Yanga.
Wewe.
Mbona usemi wewe timu gani?
Wewe. Mama ni Yanga.
Nashika titi.
Utazeeka mapema.
Nizeeke mapema kwa sababu no.
Utazeeka mapema. Utazeeka.
Hiyo.
Utazeeka mapema.
Anayempenda babako ndo mamako. Habari ndo hiyo. Sizeeki baba, bado mtoto mdogo.
Bwana si acha twende. Ndugu yangu.
Bwana, Bwana mimi roti yangu haishi.
Mimi wewe ruti yako haishi. Mimi wacha niondoke.
Hapa jambo ni kuhakikisha tarehe 6 hii tunaenda kuutapisha uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yaani sio kujaa, unatapika. Kwanza kwa nini yani ya ila Yanga bwana kakingilio mbona kadogo hivi? Aziz Ki, Bernard BMW 3.
Dada. Mambo, wewe mwananchi Simba.
Kwani nakumwangalia?
Njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza.
Njoo mama, njoo. Niambie mama, umejipangaje na wiki ya mwananchi?
Nijipanga vizuri sana.
Unampenda nani katika wale wachezaji?
Mayele.
Wewe mzee kutetema.
Nenda, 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 asante sana.
Asante, karibu tena.
Bwana mimi sina lingine la ziada. Ruti yake huyu jamaa haishi.
Bwana.
Mimi naona kama tumalizane hapa hapa ndugu zangu wana michezo. Tunamalizana hapa hapa mwana michezo. Sina lingine la ziada. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipaduka, mwenzangu ni Asha Kabuga. Tunazungumza sisi michezo. Nikuache burudani fupi tu. Uimbe baba. Nakuachia burudani fupi afu mimi niondoke zangu. Ni ngoma yako. Nakuachia.
Pole pole kolo pole taumia. Itikia. Pole pole kolo pole taumia.
Semaje?
Magari wanakusikia kule.
Tukishinda makola wanaona gele na mijicha na watoka yani kama vigedele. Yanga yetu pila pasi Barcelona wanayejoa. Kwetu pati nafasi hata pointi kuichukua. Wambeni makapi kapi Yanga ndoto twakishua. Mama na ndo mwaka kisasi Yanga yetu kuinyanyua. Tumwombe Mola Yanga yetu shike kasi, tucheze mpira zetu tambe na mabasi. Nenda mkaloge mnakologaga mwaka umsi ya banange. Nenda mkacheze mnakochezaga mwaka umsi ya kanyage. Tunasemaje la mabingwa mnalijua. Jambo la msingi jamani, mdaladala mlioko kwenye madaladala, jambo lililopo tukutane Benjamin William Mkapa tarehe 6 mwezi wa 8 kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Sawa? Usikiapo tangazo hili mwambie na mwenzio.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.